Habari za wakati huu mtazamaji wa PACI TV, langu jina ni Kenny Junior. Niko maeneo ya Karume hapa kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kutokana na mechi ambazo zimetoka kuchezwa wiki iliyopita hapo. Nikumbuka Young Africans ilipoteza mchezo wa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa kwa bao 1-0 dhidi ya timu ya Malawi. Pia wekundu wa Simba Sports walishinda goli 3 ugenini, ikiwa ni raundi ya pili kuelekea makundi ya mashindano ya klabu bingwa. Niko na brother hapa. Kaka, habari za saizi?
Bwana, habari safi.
Wema.
Kwema kabisa.
Jina lako nani na shabiki au mwanachama wa timu gani?
Bwana, mimi jina langu naitwa John Kikiva, shabiki wa Simba.
Jioni, shabiki wa Simba. Ndugu zenu Young Africans walipoteza mchezo wa kwanza Malawi. Kwa maoni yako unadhani shida ilikuwa ni coach ama shida ilikuwa ni wachezaji? Kwa sababu tuliona baada ya mchezo ule walimuondosha coach, wakimaanisha kwamba coach ndo alikuwa upangaji wake wa kikosi ulikuwa sio mzuri. Wewe unadhani ilikuwa changamoto ilikuwa ni kwa kocha ama ilikuwa ni kwa wachezaji?
Asante sana mtangazaji. Changamoto kwa mtazamo wangu mimi wala haikuwa kwa coach, kwa sababu dalili za timu ya Yanga kupoteza mechi zilikuwa zinaonekana hata kabla ya mechi ya Malawi. Ukitaka uangalie namna ambavyo timu imecheza kuanzia msimu huu unaanza, utagundua kwamba timu ilikuwa chini sana hata kabla ya mechi ya Malawi. Sasa watu wanaenda kujikita kuongelea kwamba changamoto labda ni coaching, lakini ukizama kiundani kwa kutazama mfululizo wa performance ya Yanga utaenda kugundua kabisa kumbe changamoto haikuwa coach, ila kwamba kocha anatafuta tu kuwa ni sehemu tu ya kichaka kwamba ionekane timu inafanya vibaya kwa sababu ya coaching. Ukiangalia dalili za kushuka kwa Yanga hazijaanza kuonekana msimu huu mwanzo tu. Hata msimu ulioisha Yanga ilivyomaliza ni tofauti kubwa sana na misimu miwili ya nyuma. Unaweza ukachukua mfano tu. Yanga imechukua ubingwa unbeaten. Kuna ubingwa mmoja wa kwanza imechukua unbeaten. Mara ya pili ilienda hadi fainali ya kombe la shirikisho. Msimu unaofuata ilienda hadi robo fainali ya klabu bingwa. Lakini msimu wa mwaka jana ilishia makundi. Sio kwa bahati mbaya, ila ile misimu mitatu ambayo imeisha ni kwamba wachezaji tayari energy ilikuwa inaenda inapungua. Kwa hiyo ilikuwa inategemea performance haiwezi kuendelea kuwa ile, lazima ibadilike kidogo. Sasa mwaka jana utaipima kuto kufuzu makundi, lakini pia utaipima kuchukua ubingwa katika mechi ya mwisho kabisa, kitu ambacho hakijatokea katika misimu mingine iliyopita. Msimu huu utaanza kuangalia tangia mechi iliyochezwa Rwanda ya tamasha la ile timu ya Burundi, si Rwanda ile Rayon. Utagundua kuanzia pale tu performance ya timu haikuwa nzuri. Mashabiki walianza kulalamika pale. Unaona? Lakini njoo hadi michezo mingine iliyochezwa, hadi mechi ya ligi kuu ukiacha ligi kuu hii ya ngao ya jamii ya Simba. Kama Simba angekuwa tu na matumizi mazuri ya nafasi, ungeweza kushuhudia magoli hata 4 yakiingia kwenye kamba za Yanga. Performance ya Yanga haikuwa nzuri pamoja na kushinda. Unaona? Kwa ile unaenda kuangalia performance ikiwa na drop siku hadi siku. Sasa ukienda Mbeya kule Malawi, hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa nini? Ukiacha kuangalia ule mfumo wa timu inavyocheza uwanjani, iangalie energy ya wachezaji uwanjani, namna wanavyojitolea, unakuta iko down sana. Iko down mno. Sasa hichi kitu kama watu hata kuja kugundua tatizo nini, wataendelea kufikiria tatizo ni kocha, hata kama atakuja kocha mpya. Na hapa mfano, Simba ilivyochukua ubingwa ndani ya miaka 4 mfululizo, mwaka wa 5 ilianza kushuka kama Yanga inavyoshuka. Walitoka wachezaji wawili tu, alitoka Luis Jose Miquissone, akatoka na Chama. Wachezaji wengine walikuwa kama walivyo. Performance ya timu ilikuwa chini mno. Uongozi wa Simba ulikuwa unadhani tatizo ni makochi. Kwa kila kocha anayekuja akawa anaondolewa. Kila kocha anayekuja anaondolewa kwa sababu bado watu hawakutaka kuamini kwamba timu imetumika sana, imechoka, wanabezi kwamba tatizo ni kocha. Kwa akawa anaondoa tu makocha, Yanga anachukua ubingwa. Wanaondoa makocha, Yanga anachukua ubingwa. Baadaye wakaja kugundua shida sio coaching. Shida ni wachezaji tuliokuwa nao wametumika muda mrefu, wamechoka. Kwa hiyo tunataka tufanye reshuffle ya kikosi. Kwa baada ya hapo Simba ndo kuanza kufanya usajili, usajili, usajili. Hatimaye sasa hivi unaona kama kuna sehemu ambapo inajipata. Sasa lile anguko ambalo lilitokea kwa Simba ndio anguko linaloenda kuikuta Yanga. Yaani performance ya Yanga ilivyoanza, sasa hivi wameondoka wachezaji, ameondoka Aziz Ki, si ndio? Ameondoka Khalid Aucho. Watu wanataka waamini kwamba bado timu imebaki ile ile, wachezaji waliobaki hawana madhara kwenye timu. Lakini ukiangalia Khalid Aucho ndio ilikuwa engine na tenki la Yanga pale. Unaona?
Aziz Ki, bado hakuna mtu aliyepatikana kuziba lile pengo. Haya, tuache wachezaji waliotoka. Tunazungumzia tu hawa wachezaji waliobaki. Dickson Job, Baka, Mudathir Yahya na wengineo ndio wachezaji waliotumika misimu yote minne ya Yanga kuwa bingwa. Tafsiri yake Dickson Job 2021 hawezi kuwa Dickson Job 2025. Pamoja na kwamba akili za watu zinataka ziamini wachezaji ni wale wale na uwezo wao ni ule ule ule, lakini ukweli ni kwamba wachezaji uwezo wao unashuka. Sasa hivi Mudathir Yahya hawezi kukupa performance ya dakika 90 kwa kiwango kile alichotoa miaka kadhaa iliyopita. Pacome Zouzoua, pamoja na kwamba jamii inataka kumlazimisha kumuimba, lakini sasa hivi unamuona kwa moments kadhaa. Yaani unaweza kumuona kipindi kimoja, alafu kipindi cha pili ukawa unajiuliza Pacome yuko ndani au hayupo. Unaona? Lakini ukamuona kwenye moment fulani akichukua mpira, unakuta ah, kumbe Pacome yupo. Sasa kwa nini? Unafika mahali unakuta wachezaji wengi sasa hivi ile ability imeshuka. Na kama Yanga hawatakaa wajiulize shida ni nini, wakiendelea kuamini kwamba tatizo lipo kwenye coaching, wataona kuta bado timu inaendelea kwa hivi hivi hata akija kocha mwingine, kwa sababu shida wachezaji wengi wameshatumika kwa kiasi ambacho tayari ile nguvu inapungua. Na ndio maana hata ile mechi kwa namna wale wa Malawi wanavyo defend, walivyo na uwezo na uharaka wa kukaba mipira, bado na Yanga inavyocheza safari hii, hata mechi hapa ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu unakuta sasa hivi Yanga hata kwenye safu ya ushambuliaji haikupi uhakika kwamba saa ngapi itafunga. Yaani unakuta sasa hivi inacheza, lakini kila ukiangalia kwamba goli litatoka saa ngapi, huoni zile dalili kama ile Yanga ya misimu mitatu iliyoisha. Kwa hiyo bado naona kuna shida kubwa sana kwenye squad ya Yanga kuliko kuzungumzia nini. Alafu mbaya zaidi, usajili pia mpya kwa asilimia kubwa umefeli. Yaani wachezaji waliosajiliwa wanalazimishwa tu kusifiwa kwa kiwango ambacho huoni kama wanamiti. Yaani huyo Dumbi ambaye watu wanaamini anaweza kama amemiti kiwango cha Aziz Ki, ukitazama bado hajafika level ya Aziz Ki. Unaona? Huyo Balakonte ambaye tutegemea awe ndio mido ya kuja kureplace nafasi ya Aucho, ukimwangalia bado huoni Balakonte kama anaweza kuwa Khalid Aucho. Bado kocha anaendelea kuamini kwamba huenda Aziz Andabwile atamvusha. Unaona? Lakini hawa akina Ekua bado unakuta ni wachezaji wasiokuwa na msaada kwenye timu. Unaona? Kwa hiyo unakuta bado sasa hivi hata wachezaji waliosajiliwa kwa kiwango kikubwa uwezo wao uko chini. Analazimika kuendelea na wachezaji wale wale walioisha ambao na wenyewe nguvu imepungua.
Tumetazama Young Africans ya msimu uliopita ambayo ilihitaji kupata goli moja tu uwanja wa Benjamin Mkapa ili iweze kufuzu hatua ya robo finali, ambapo kipindi hicho Aucho alikuwepo, Aziz Ki alikuwepo. Kwa Young Africans ya sasa hivi unadhani uwezekano wa kupatikana kwa goli mbili Benjamin Mkapa game ya marudiano dhidi ya Silver Strikers kwa Yanga hii unayotazama wewe, unadhani Yanga inaenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Silver Strikers?
Asante, hilo pia linanipa wasiwasi. Inanipa wasiwasi kwa sababu gani? Kwamba kwanza pia Yanga ina shida katika matumizi ya uwanja. Ukitaka uangalie hata msimu ulioisha kwamba Yanga imeshindwa kufuzu kwa matumizi tu ya uwanja wa Taifa. Kutafuta goli moja mbele ya Waarabu kwenda hatua ya robo finali ilishindikana. Lakini sio hivyo tu, mechi nyingi za ligi ya mabingwa Yanga zimemshinda uwanja wa Taifa. Kombe la shirikisho fainali alipotezea Taifa kwa sababu alifungwa 2-1. Lakini timu nyingi za kutoka nje huwa ni rahisi kuja kuchukua matokeo Taifa zikikutana na Yanga. Kwa hiyo unakuta Yanga bado kwenye ile passion ya michuano ya kimataifa na matumizi ya uwanja wa Taifa bado kidogo huwa kuna shida. Kwa hiyo ukiangalia kwa hiyo historia ya Yanga na uwanja wa Taifa na namna ambavyo Yanga inacheza msimu huu, ndio maana naendelea kusema mechi ya Yanga na wa Malawi ni ngumu kwa Yanga kuingia makundi. Itakuwa ni ngumu kwamba bado unakuta kuna asilimia 50 kwa 50 za yeye au wale wa Malawi. Kwa hiyo bado kuna ugumu sana kwa Yanga.
Kuelekea mchezo huo, Yanga ametangaza kwamba hakutokuwa na kiingilio, mashabiki wote wanaingia uwanjani bure. Unadhani kwa klabu kama Yanga, ukubwa wa klabu ile kwa sasa inastahili kuingiza mashabiki bure, ukizingatia mchezo ni muhimu sana wa kufuzu? Inamaanisha kwamba mpaka wapeleke mashabiki bure uwanjani ndio wanaweza wakaenda kutoa motivation kwa wachezaji. Nadhani kwa timu kama Young Africans kwa ukubwa wake ni sahihi kuingiza mashabiki bure kwa sasa?
Asante sana. Yaani kwa hili lililofanyika unaweza ukasema kwamba ni wadhi, inawezekana Yanga hawaijui thamani yao.
Yanga
Hawaijui thamani yao. Yaani thamani ya mtu, yaani ili watu wakuthamini unatakiwa uanze kujithamini wewe. Yaani wewe unavyojipa kwamba sasa wewe thamani yako ni bure, ni wazi unataka hata watu wasiione thamani yako. Yaani sasa hivi Yanga inavyojinasibu kwamba ina karibu thamani ya bilioni 100, inatakiwa hizi Zione hata kwenye namna ambavyo timu inapelekwa kwa watu. Sasa hapa kuna mambo mawili. Aidha kuna failure kubwa ya idara ya habari ya Yanga. Yaani idara ya habari ya Yanga imefeli pakubwa sana kiasi kwamba inatakiwa jitathmini. Imeshindwa kuhamasisha watu kutoa viingilio kusapoti timu yao, wakaenda kuisupport timu yao taifa. Unaona? Mpaka bosi afike mahali aamue kupeleka watu bure. Lakini pia kwa michuano yenye hadhi kubwa ya klabu bingwa Afrika, michuano inayokutanisha klabu kubwa kama Yanga, unataka wachezaji au mashabiki waende bure uwanjani, ambapo tunategemea hizi timu kwamba maendeleo ya klabu zenyewe inategemea pia watu wazichangie, mapato yatokanayo na klabu ndio yatumike kuendesha nini klabu. Leo timu kubwa kama Yanga inataka mashabiki waingie nini, waingie bure. Hichi kitu watu wanaweza kukichukulia kawaida, lakini ni anguko kubwa na linaleta picha mbaya sana kwa klabu zetu za Tanzania. Linaweza likafanyika kwa klabu ndogo ambazo zinatafuta mashabiki. Klabu kama Yanga ambayo inajinasibisha kwamba ina mashabiki zaidi ya milioni 40 Tanzania, wanashindikana kutafuta watu milioni watu 60,000, sio milioni 60, watu 60,000 wa kwenda kujaza Temeke. Wanashindikana kuwapata mpaka wapelekwe bure. Lakini nadhani kuna shida moja. Ukiangalia mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Yanga kwenye mwitikio wao kwenda taifa, mwitikio uko chini ukilinganisha na mashabiki wa Simba kwenye swala la kwenda taifa. Hata hizi mechi zenyewe ambazo unakuta natangaziwa bure, instead bado unaona uendaji uwanjani bado uko down. Kwa hiyo inawezekana ni tatizo la mashabiki wenyewe kwenda uwanjani ni shida, au ili pia limejengwa na klabu. Kwa sababu mara kadhaa imetokea mechi inakuja, uongozi unatangaza kwamba mashabiki wataingia bure. Hilo limepelekea mashabiki kubweteka na kusikilizia, kuona kwamba ngoja kwanza nisitoe kiingilio, inawezekana masaa 24 kabla bosi akatangaza bure. Sasa hii kitu inapelekea hali kuwa mbaya zaidi tunakoenda, kwa sababu itapelekea mashabiki wasiowajibika kwenye timu yao wanaoendelea kusubiri vyadezo kwenye nyakati za mwisho. Hatimaye klabu itashindwa kujiendesha hata kwenye maeneo madogo, kwa sababu hichi kitu kimetengenezwa na uongozi wenyewe. Mahali ambapo mtu anatakiwa aende akachangie klabu, kwanza ni fahari shabiki kwenda kuichangia klabu yake. Sasa kama inafika mahali uongozi unaona mashabiki hawezi kuchangia klabu mpaka wapeleke bure, ni wazi baadaye wakitafuta pesa sasa itokanayo na wanachama itakosekana, kwa sababu wanachama wameshazoesha kwamba anyway sisi hata masaa mawili kabla ya mechi bosi kuwa atatangaza bure. Kwa hiyo hichi ni tatizo.